Andũ a Kirinyaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Makaĩ mumĩrĩte atĩa? Nĩ kwenda njamba ĩno? Ma andũ a Mwea nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Eh? Eh? Ĩno nĩ ngũkũnengera. Mwĩkuo? Mwĩkuo andũ a nyũmba itũ? Nĩ mũkenete nĩ kuona njamba ĩno? Mumefurahi tumepata viongozi wengine wakuja tusukume serikali pamoja. Sisi tungetaka kusema kama watu ya mlima kwa kauli moja, tumekaribisha uhusiano wa William Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Watu wa Mount Kenya tumepitisha kwa kauli moja, tumekubaliana na hiyo uhusiano. Nionyeshe kwa mkono wale watu wamesema ni mzuri. Sisi tukiwa watu ya mlima, siku naibu wa rais ametuambia ya kwamba amefungua mazungumzo na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, ametualika na tumekuwa pale na tumesikizana ya kwamba hiyo maneno ya kutafuta umoja na vile tunatafuta serikali ni kitu ya maana, na tukaweka mkono. Na maana ya kuungana nao viongozi ni kwamba tunataka ushindi wa 70 plus 1, ndio hii mzee akitendawili asikatae matokeo na asijiapishe na asitafute handshake. Tumekubaliana? Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Na ndĩmwĩre maũndũ maya maracirirwo na Musalia na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, ithuĩ tũrĩ atongoria anyu a kuma kĩrĩma tũrarĩ hau gũgĩcirwo, tũraiguithania. Hau nĩ hega, hau nĩ hega. Na tũrakena tondũ Musalia arauga ũrĩa Ruto arauga, andũ mateithĩrĩrio mekĩre kĩndũ mũhuko, na hau nĩho ithuĩ andũ a nyũmba itũ tũkoragwo tũrĩ ho. Nĩ mũkwenda mũkorwo na kĩndũ mũhuko? Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye anasema watu wawekwe pesa kwa mfuko ni rafiki ya watu ya mlima, kwa sababu hiyo ndio maneno iko haja kwetu, na kwa hivyo tumefurahia sana uhusiano huu ambaye tuko nayo. Andũ aitũ nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno ĩgwĩtwo Ruto? Nĩ mũkũrũgama nayo? Wega ũrĩ warĩhwo na ũru? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie. Ruto atũkĩrĩirie ngarĩ ĩtagwo Raila. Uhuru aroya ngarĩ ĩyo ĩtagwo Raila akomerie Ruto. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? And we would like to ask our president, sometime I don't understand. Mr. President, let me, wacha niseme kwa sababu ya ya magazeti alafu niseme na Kikuyu. I want to say this, Mr. President, we were with you in 2002. I was your personal assistant. We were with William Ruto. We were with Musalia Mudavadi. You were a project for Moi. We tried always. We bribed people. We used chiefs. We used police. It could not work. Exactly how, Mr. President, do you intend to force this Raila on the people of Kenya? If it could not work 20 years ago, just how do you want to go about it? How do you want to go about it? I don't understand. I don't understand. Number two, ningetaka kuuliza Mheshimiwa Rais, umesema utakuja kwa mlima kuuza Raila Odinga na kusema ile kitu mlikosania na Ruto. Tumekukaribisha, tunakungoja hapa kwa ground. Tunakungoja na usikae sana. Tuko na haja na wewe rais. TUMEKUMISI sana kwa sababu tangu tukuchague ulituacha ukaenda kwa Raila. Kuja hapa nyumbani utueleze hiyo maneno. Lakini pia sisi tuko na maswali kama 100 ya kuuliza wewe na tunakungojea. Na kwa sababu wewe ni rafiki wetu, ningekutajia maneno kama 2, 3, 4 ujitayarishe, alafu ingine itafuatilia. Rais, ukija hapa tuko na swali kama watu ya mlima. Tungetaka kujua mashamba ya Mau Mau ilichukuliwa na familia gani na uko na mpango gani ya kurudisha hiyo mashamba. Namba 2, Mheshimiwa Rais, ukija tungetaka pia utueleze huyu Raila Odinga ulituambia ni mwenda wazimu. Utueleze pole pole, tutaelewa kwa sababu si ni wangwana. Ulimpeleka hospitali gani, alitibiwa na kama alipona? Tungetaka pia hiyo utuambie. Pia rais wetu, kwa sababu tunakuheshimu, tungetaka utuambie rais, kwa nini ulinyamaza Matiang'i akichoma vitu ya Wakikuyu pale Nyamakima? Tungetaka utuambie.
Rais, pia tungetaka utuambie ulikuwa unanyamaza kwa nini ukiwa na Raila na akina Atwoli, watu wetu wakifukuzwa Kariobangi na Ruai wakati ya COVID wakiwa na shida. Tungetaka pia rais utueleze, kwa sababu tungetaka kujua. Pia rais, tungetaka upate nafasi utuambie ni kwa nini mliposhikana na Raila watu wale wako pande yako ya Jubilee ndio wanaumizwa na wale ya Raila hakuna mtu nauliza hawa. Tungetaka utueleze polepole ni nini mlisikizana na Raila, wewe umize watu yako na yeye asaidie watu yake. Na tuko na maswali mingi rais, tafadhali usikae, hata kama inawezekana ukuje wiki ijayo ndio tuulizane na wewe, kwa sababu ni muhimu, kwa sababu ni muhimu rais, kwa sababu wewe ujue tulikuchagua ukiwa na matatizo mingi, tulikuchagua ukiwekelewa makesi na tukakupenda. Kwa nini wewe unawekelea viongozi makesi na wewe ulikuwa umewekelewa kesi na wazungu? Imekuwaje rais, wewe uliwekelewa kesi na wazungu, Mungu akakusaidia tukakuombea. Wewe sasa na ni mtu mweusi, ni Mkikuyu, unawekelea watu yako makesi vile uliwekelewa na mzungu. Tungetaka hiyo ukuje utueleze ni kwa nini unafanya hiyo. Twambe tumunengere icio tulimuongerera ingĩ nĩmũmwetereire mwĩna ciũria cia kũria Uhuru wa Kenyatta nĩ mũkamũria tũtigire nĩkĩ agĩthiĩ kwĩ mũndũ mũganga nĩ mũkũmũria tiga.